We mtoto we. Ah, mtume lo. Mama yangu jamani, watoto wa siku hizi, watoto wa 2000 wana shida jamani, watoto wa 2000 hao jamani wana tabu. Mtoto mzuri hivi kama malaika. Ah, watoto wa 2000 hao.
Jamani. What is this? Huu ndio muda huu. Mwangalia nyie msanga ngongile, ukiyakosa kidogo tu basi na muda utakuwa umeshaenda. Wewe Kibibi. Hebu fanya haraka bwana, muda umeshaenda haya. Tukikosa magari kwa msanga ngongile ndio ishakuwa shida. Hebu twendeni basi na wewe. Mimi nikakuonesha mashamba kule mke wangu uone maisha niwafanye. Watu wewe ni si malaya. Wewe malaya ni
Pia wanawake mume wangu tuna mambo mengi, kujipurapura nini, kwenda kujiandaa.
Urudi si hivyo? Haya, sasa sikiliza. Tufanye mpango haraka iwezekanavyo, ni express impossible. Twende mke wangu, twende kwa hili jana. Jana siku tumelala, nilikwambia mke wangu twende nikakuoneshe mashamba yangu. Twende nikakuoneshe maisha jinsi yalivyo. Bado pale nilimweka mbili pale kwa Biti Mungi. Unaona bwana? Twende kwa Biti Mungi pale tukaangalia shamba tukalimia, serikali inalalamika. Inatakiwa shamba lilimwe. Sasa mke wangu, ugali si nini sasa mke wangu?
Yaani mume wangu mimi pia naona kabisa umenipandisha cheo.
Ndio maana yeah.
Mwanaume anakuonyesha mali zake, Anakuonyesha mashamba, nyumba, huyo ndio mwanaume.
Mke wangu nakupenda, yaani mpaka ninakuonesha mali zangu mimi nakupenda mno. Sijawahi hata kumuonesha ndugu yangu twende ukaone kiunga changu, twende ukaone shamba langu. Lakini ninapokupenda mke wangu, twende ukaone shamba nimenunua eka 2, milioni 2.
Asante kwa kuniheshimia.
Wala zangu. Malumba tondo. Unaona bwana, nenda ukaangalia maisha jinsi yalivyo na nini, kama unaweza kuishi kijijini kujenga kinyumba basi hivi kizuri kizuri, wala jambo, tairi ndani je, azamu je, unaona yale nyani
Nimeisha hiyo baby, kwangu mie nimeisha.
Haya tule let's go, ni follow me. Tuchole mwanako wetu. Yeah. Haina tabu. Na ndivyo inavyotakiwa.
Yaani kusema kweli mume wangu kwa jambo la maana. Kama inawezekana kama ulivyosema, uza kiwanja tununue gari.
Hiyo yote inawezekana. Yote inawezekana. Lazima kushirikishe. Ndio ndio.
Yaani mume wangu ukinunua gari, kwanza mimi nataka ukinunua gari mume wangu. Ukinunua gari mtaa mzima watajua. Mume wangu ana gari, mume wangu anataka kununua gari.
We mtoto we. Ah, mtume lo. Mama yangu jamani, watoto wa siku hizi, watoto wa 2000 wana shida jamani, watoto wa 2000 hao jamani wana tabu. Mtoto mzuri hivi kama malaika. Ah, watoto wa 2000 hao.
Hivi wewe una matatizo gani wewe mwanaume? Una matatizo gani?
Matatizo aina gani?
Wewe kinachokushangaisha mwanamke ni kitu gani kile? Mimi naongea naenda najua naongea na wewe. Najisema njia nzima mume wangu ukinunua gari mimi nitaringa. Kumbe macho yako yote yanaangalia nyashi, si ndio eh? Wewe kinachokushangaza pale kitu gani cha ajabu sana?
Nini maana kama kuna jinamizi.
Yaani mimi naenda naongea mtaa mzima najua naongea na wewe, kumbe unamwangalia yule msichana aliyopita pale. Hivi yule ni maajabu gani mume wangu? Au kwa sababu kavaa nusu uchi na mimi vile vile.
Maajabu anayo.
Amenizidi nini? Amenizidi nini? Amenizidi nini mimi? Amenizidi nini yule?
Amekuzidi yule kipota bwe bonge la jimama. Yule kipota bo kikumbatia mikono yote nakutana, kikumbatia kana kumbatia mbuyu.
Sasa twende. Twende. Hapo majitu mazima siku hizi hata muelimiki. Baba zima.
Tuelimikie mimi. Kwani mimi nimelazimisha basi si macho.
Haya twende, twende.
Simeona macho kwani mimi si macho ndo ameona. Haki ya Mungu haya. Ah, habari za mida, habari za mida mrembo.
Safi, shikamoo.
Marahaba, habari ya jamani mwe. Usione vile yule mwanamama nilikuwa naye kipindi kile sio mke wangu. Yule mimi shemeji yangu yule. Unaona bana wivu. Mimi namshangaa niwekea wivu mimi shemeji yake. What happened? What it is?
Wewe mbona unaanza kulopoka? Pointi yako iko wapi?
Pointi yangu mimi I love you. Yeah, ndio maana yake. Nimekupenda ndio maana mimi nikakauka pale nakwambia jicho lote nilikuwa nakuangalia wewe.
Mpaka mwanamama tena anaona wivu. Oh, wewe kanigeuza bado kidogo kanivunje shingo. Kanigeuza hivi. Bado kidogo kanivunje shingo. Oh, nimekuona nalemaa sehemu moja. Lazima nilemae sehemu moja mwenzangu.
Hivyo mzee, umekosa saizi zako. Yule mkeo unasema shemeji yako. Shemeji yako angekuonea wivu.
Ina maana unikubali? Unikubali sio mke wangu yule.
Una hela kwanza?
Sasa hela mimi naishi vipi dunia hii bila hela? Binadamu lazima uwe na hela. Bila hela utakula.
Lakini mimi naogopa umeza watu. Yule sio mkeo kweli yule.
Kakwambia nani wewe? Mimi naweza kutembea na mke kama yule kaka kauka yule kama jini si jini, mbuyu si mbuyu, wewe vipi bwana? Mimi nataka mtoto wa kike ukikumbatia mikono inakutana.
Unasemaje mimi shemeji yako? Mimi shemeji yako.
Wewe. Wewe mama.
Naona wewe hunijui. Umemwambia nini huyu?
Niko namwambiaje kwamba huyu shemeji
Mimi shemeji yako. Eh?
Si wala sio hivyo, wala sio hivyo. Mrembo wala sio hivyo.
Lakini dada, mimi sina makosa.
Unamjua unjui? Mimi nishafunga mtaa sio? Nishafunga mtaa, nishachamba watu 12 kwa wakati mmoja. Umenipata eh?
Basi basi.
Na wewe unasemaje? Ulikuwa unamtongoza. Mimi jamaa haya. Uko ulikuwa unafuatia nyuma nyuma.
Ni maana hiyo bibi, mimi nishatembea uchi kali yako mchana kutwa. Tena
Sasa sikia shoga yangu, tafuta wako. Tafuta wako bwana. Tafuta wako bwana. Bwana anauma bwana mchungu. Sina nielewa. Haya, changanya mbaliga. Changanya mbaliga.
Elini tutaonana, Elini.
Wewe, Elini tutaonana Elini. Mtu mzima kireja haya nyumbani. Nyumbani kabla sijakuharibu uso. Twende.
Wewe nakaa tembo.
Twende.
Ili nakaa tembo.